Kwa vipi hali?
Salama tu, habari ya Arumeru?
Sasa vijana yule mwamba alionekana live jana.
Alionekana chui kama chui?
Eh, alionekana jana asubuhi saa 12, alafu na usiku wa kuamkia leo amekula ndama. Sasa kama wanaweza kuja sasa hivi ndio vizuri, maana TANAPA wamekuja na mbwa wao na askari ndio wanasaka mtaa kwa mtaa.
Naona na ni tukio la 26.
Hii ni simu ya dharura. Simu zimeendelea kuita kutokea maeneo ya Meru zikiendelea kuangazia tukio ambalo tumekwisha kuripoti mara kadhaa. Mwandishi msomi, na hapa tulipo panaitwa kata ya Ngwandua katika kijiji pia cha Ngwandua katika kitongoji cha Kimonyo, na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni ile hiyo taarifa ambayo umesikia kwenye simu ya dharura ikielezwa kwamba ameonekana chui maeneo haya, lakini uhalisia baada ya kufika hapa tunaambiwa kwamba chui huyo ameonwa, lakini katika hali ya msako, sio kama ambavyo simu hiyo imeeleza, na inaelezwa kwamba leo hii takwimu mpya inatolewa na Mwananchi kwamba ni tukio la 26 kuripotiwa kuonyesha madhara ya chui huyo au mnyama huyo anadaiwa kwamba ni wa porini kuleta madhara tofauti tofauti.
Kwenye vyombo vya habari tumesharipoti matukio matatu kutoka katika vijiji vitatu tofauti tofauti hata ya Akeri ambayo tayari tulisharipoti matukio mengine mawili yakieleza kwamba kondoo 27 kwa idadi hadi hivi sasa waliuawa na huyo mdudu anadaiwa kwamba ni chui kutokana na aina ya mauaji ambayo anayafanya kwenye mifugo hiyo.
Kwa siku ya leo tunaripoti kuhusiana na tukio hili la ndama huyu ambaye anaonekana hapa ambaye amejeruhiwa kutokea katika nyumba hii, na inaelezwa kwamba tukio hili limetokea nyakati za usiku. Hapa mashuhuda wanaelezea juu ya tukio hili akiwemo mwenye ndama, lakini pia wale ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kumtafuta mdudu huyo anayedaiwa kwamba ni mnyama chui.
Felix Samuel Kaaya. Ngwandua Kimunya.
Unatazama Global TV.
Jana ndama wangu alikuwa hapa nyumbani. Huwa nikishampa chakula ya kutosha na mpeleka nyumbani hapo kwa bibi kumfugia hapo sehemu yenye majani. Kwenye saa 7 nikasikia mbwa yanalalamika. Kwenye kumtafuta nikaja nikamkuta kwenye nyumba ya jirani.
Unatazama Global TV.
Kwa jirani mmoja hapo ameandamwa na mnyama nisiyemfahamu na nikamkuta amezurikwa katika misingi hii mnayoiona hivi.
Unatazama Global TV.
Ameliwa sehemu za siri pamoja na kuparuliwa mgongoni huko kama mnavyomuona.
Wakati ule wa usiku, wakati ile tukio linatokea, ndani hamkuhisi kitu chochote?
Asemi nilihisi kama mnyama chui kweli kwa hali niliyoiona mimi.
Unatazama Global TV.
Nilitoka nikamfuatilia mpaka nilikomkuta kwenye nyumba ya jirani hapo. Baada ya kuandamwa na huyo mnyama alijitetea akakimbia mpaka alipoingia kwa jirani huyo nilikomkuta. Na kama yani baada ya kuingia kwa jirani hapo nilikomkuta, naona kama vile huyo mnyama alitoweka akawa amekimbia. Hapo sasa ndio sikumuelewa ni mnyama wa namna gani, lakini ni mnyama mkali. Hao wanyama wetu kwanza sana sana madume, vinda madume kama hivi, huwa tunakuaga na uzoefu wa kuwafungia tu huko nje. Maana ukimbana mahali pamoja, yani hata kuendelea haendelei vizuri. Kwa hiyo tunawapaga uhuru. Kwa mfano kama hapo aliko andamwa akaanza kukimbia, kuliko ni kwenye sehemu ya uwanja nikawa nimemfungia.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo mnyama alivyoanza kuja akaanza kukimbizana na yeye, ndivyo hivyo akananili, ndio akakata kamba akakimbia zoa mpaka alikoingia hapo.
Taarifa za uwepo wa chui anakula kondoo
Hapana. Huyu ni chui kabisa, naishi porini.
Mimi naitwa Christian Alangali Kaaya. Asubuhi palipokucha mnamo wa saa 1 niliambiwa kuna tukio limetokea hapa mtaani. Ilibidi tufike kuliangalia na kuweza kukuta kwamba ni kweli ng'ombe amejeruhiwa.
Unatazama Global TV.
Ng'ombe ameliwa makangari. Ameliwa makangari na kucha amepigwa kwa sehemu za tumboni pande zote mbili, kushoto na kulia.
Kwa hiyo inaelekea ni jinsi gani alivyokuwa anakamatana na mnyama huyo.
Makanga ndio nini?
Mapumbu.
Yote amenyofoa.
Hiyo sehemu ya asili kwa kweli wametoa ile gololi ya ndani kabisa ile.
Wameondoka nayo yote.
Sio yote. Na nahisi ni limoja tu. Kwa mimi nilivyoona kwa mtazamo wangu, nahisi ni moja tu limetolewa.
Ameondoka nini? Ameondoa nini moja?
Kweli kiukweli kabisa ingekuwa huyu mnyama anaongea, aisee, kwa kweli angetueleza jambo. Kwa sababu kwa usiku kwa mparangano huo, nahisi kwamba alishaiona mauti. Na yeye ndo angelituthibitishia huyu ni mnyama gani.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Daudi Mbwana au baba yake na Johanesta kutokea Tengeru Akeri huku Meru. Bwana, huu msako mimi baada ya kusikia kwamba kuna msako, kuna mnyama ambaye amefanya uharibifu. Kwa mnyama aliyefanya uharibifu, bwana, nilifanya wema kufanya kazi zangu nilizokuwa nikizifanya, nikamaliza, kisha nikarudi Meru kuendelea na ili jambo lililopo ambalo wananchi wenzangu wanalifanya.
Unatazama Global TV.
Mlikuwa ngapi na mlikuwa na silaha gani?
Bwana, tupo watu zaidi ya watu 500, tuko na uongozi wa kijiji, waandishi wa habari kama nyinyi mlivyofika, TANAPA wapo, askari wetu wapo, tupo na wananchi wote kwa ujumla. Tupo na silaha mbalimbali, tupo na mapanga, tupo na jambia, tuko na fimbo, na TANAPA wapo na silaha zao kutusaidia jambo hili.
Na mmesearch katika maeneo gani?
Tumesearch maeneo ya jirani hapa, kuna Mlima Kimunya, Mto Manyire wenyewe, mpaka sehemu za Ngwamalai, shule za msingi tumezunguka kote.
Mlima Kimunya, Mto Manyire,
Bwana, kwa dalili hatuwezi kusema zipo dalili, kwa sababu kwa mambo ambayo yameletwa na hawa bwana kwamba yanaweza yakatusaidia, yamekuwa yakitukokota tu sisi kutupeleka sehemu mbalimbali ambazo zina sababu, yani wananchi wakicheki huwa wanaona kama vile
Unatazama Global TV.
havina manufaa.
zinatuchosha. Ndio. Yani wale mbwa wanaendelea, wale mbwa sio wa TANAPA, tunaona ni wa watu binafsi.
Mbwa sio TANAPA.
Kwa hiyo si tumeona kama vile sio wa mchongo, ndio. Kwa hiyo baadhi ya watu wameendelea, sisi tukaona tuendelee.
Kinachowachosha zaidi ni hao mbwa, yani hawawaongozi
Hawatuongozi yani tunaona bora hata tungekuwa na mbwa wetu wa mitaani huku nyuma jumbani tunaowafuga, huwa wangetusaidia zaidi na wao.
Na mlimani kuna dalili yoyote?
Dalili mlimani tunaona miguu tu inaelekea inaishia, yani inaweza tunavyotembea tembea si tunaiona miguu, lakini kuna tukitembea umbali kidogo tunaona kama vile inapotea potea.
Maana ya nyayo.
Ndio.
Na zinaonekana kama nyayo za
Mnyama huyo huyo chui. Ndio.
na yuko mmoja.
Ndio. Alikuwa anakula kondoo sasa hivi. Kwa mwanzo kama mlivyokuwa mkisikia nyie kwamba anakula kondoo, ni kweli alikuwa akila kondoo, lakini kwa sasa hivi tunaona amehamia kwenye ng'ombe tena. Sasa hatujajua anakapoelekea ni wapi, kama ataelekea kwenye binadamu ama vipi.
Tukiwa hapa, zoezi la kumsaka chui huyo linaendelea, na sisi tunaungana na wale ambao wako mlimani ambao tayari wanaeleza kwamba zimefyatuliwa risasi kwa ajili ya kumtoa kama yupo kwenye mapango atoke kwenye sehemu ambazo watu wa kawaida hawawezi kufika.
Naona Na sasa hao viongozi tuko nao, mwenyekiti wa kijiji tuko naye, wa kitongoji tuko nao kwenye msafara, na tuko na diwani wa kata ya Akeri na mtendaji wa kata ya Akeri tuko nao. Kwa hiyo zoezi linaendelea vizuri tu.
Unatazama Global TV.
Ameingia mahali pabaya. Ameingia mahali pabaya. Maana yani kawaida watu wa Kimunya wakikataa kitu wamekataa. Watu hawajanywa chai, hawajala mpaka chui, hawajalisha ng'ombe mpaka chui apatikane.
Jina langu naitwa Patrick Joseph Kahaya, ni mkazi wa kijiji cha Ngwandrua. Tumemtafuta kwenye vichaka vya aina zote vilivyotuzunguka, lakini hatujafanikiwa kumuona.
Unatazama Global TV.
Bado tuko kwenye msako mpaka sasa hivi, maana ni chui aliyezunguka kwa muda mrefu, amezuru mbuzi kijiji cha jirani, amehamia kijiji cha pili. Kwa hiyo bado tuko kwenye msako huo.
Kuna matumaini yoyote?
Unatazama Global TV.
Matumaini hapo ya kumkamata kwa sababu wananchi wana hasira. Na mtaa huu matukio kama haya tumeweza kuyadhibiti mengi.
Inaelezwa kuna mama wamemuona.
Huyo mama aliyemuona tumemsikiliza, lakini baada ya kumsikiliza tukaendelea na msako wetu.
Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kariwa Kimunya Isanja. Watu wanafanya patrol kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi.
Lakini hatujafanikiwa kumuona, ila tukiwa katika maeneo ya mpakani mwa Ulonga na Ngondruo, kuna mama wa jirani alituambia kwamba amemuona mida kama ya saa 4 akiteremkia kwenye korongo la Manyire.
Unatazama Global TV.
Tumefanya patrol korongo la Manyire lote na sasa hivi tunaelekea maeneo ya Nguruma ambapo amekushakula mbuzi 24 katika eneo la Nguruma, kijiji cha Nguruma. Na Akeri amekushakula mbuzi 3. Kwa hiyo hatuamini kama ni chui mmoja, ni zaidi ya mmoja, kwa sababu matukio yake yamekuwa ni mengi sana.
Unatazama Global TV.
Ndio raia wanazidi kufanya patrol.
Sasa kwamba hili ni tukio la 26.
Unatazama Global TV.
Muda wote huo mlikuwa mnachukua hatua gani hadi hili la 26 la ndama ndio mnaonekana mnatoka?
Ni kwamba kwa kweli maeneo mengi yamefanyika katika eneo la Nguruma.
Unatazama Global TV.
Kwa mara ya kwanza tulitoa taarifa, lakini watu wakawa wanahisi kama ni mbwa, mbwa si mbwa, lakini tukaona mbwa hawezi kuwa, akaweza akaua mbuzi 8 kwa mara moja, na mara ya pili akaua mbuzi 3, mara ya tatu akaua mbuzi 6, amekwenda kuua tena Akeri mbuzi mmoja na kujeruhi, ameua kondoo 6, na mara ya mwisho akaua kondoo 3 na mbuzi mmoja akamjeruhi.
Unatazama Global TV.
Jana ndio akavamia ndama baada ya kufanya kuzunguka, labda akakosa kondoo, ndio akavamia ndama na kupambana na huyo ndama ambaye ndio amesababisha sasa watu wameona kwamba ni hatari, kwamba wataalamu wa kienyeji wanatuambia kwamba akikosa kondoo au mbuzi akianza kuvamia ng'ombe ataingilia raia, ataingilia binadamu.
Unatazama Global TV.
Ndio wasiwasi tulionao, ndio maana wametoka kwa watu kwa wingi kidogo toka asubuhi mpaka sasa hivi tunapofika hapa ni kwamba watu wamechoka sana, wanaendelea kutafuta hili zoezi kwa kila njia, lakini walitoa taarifa polisi, walitoa taarifa kwa afisa maliasili, walifika nao pia wakaona vitu au matukio yote yakiwa kwamba hao kondoo wamekufa.
Unatazama Global TV.
Unahisi kwa nini watu wanachoka na hamna matumaini yoyote ya kumpata chui huyo?
Japo kama tumekodisha mambwa kutoka kwa watu wenye mambwa ambao wanaweza kunusa, lakini mpaka sasa hivi kwenye maeneo ya makorongo ambayo tumepitia hatujaona matumaini aina yoyote.
Wananchi walisikia mlio wa risasi wakaamini mmemuona labda huko na mmepata shabaha. Kilitokea nini?
Ni swala kwamba huyo mama aliyetuambia kwamba ameteremkia kwenye hilo korongo hapo, kuna mahali ambapo korongo lilikata ngema ndefu sana sana. Kwa hiyo kwenye lile korongo hakuna uwezekano wa binadamu kushuka pale. Kwa hiyo ilibidi hamna njia, ni lazima tupige kwanza risasi moja huko ndani ili kama ataweza akashtuka akakurupuka akatoka.
Baada ya kupiga,
Hakuweza kutokeza kitu chochote kile.
Unatazama Global TV.
Raia waliendelea kusupaa, wakawahamisha kule.
msako huu utaendelea hadi lini leo asipopatikana?
Asipopatikana leo ni kwamba kesho tutaunganisha watu wa Nguruma, watu wa Akeri na vijana wa kwetu Ngondruo. Tutaendelea kuangalia kwenye korongo la mto Malala mpaka kiasi cha kufika kwenye lami, alafu tuone matumaini yatakuwa ni nini.
Mwisho kabisa, serikali iongeze nini katika nguvu zenu ambacho mnahisi kimepelea?
Kuna kitu kimoja ambacho watu wa TANAPA wanasema kwamba wana madarubini ambayo yanaweza akamulika kwa umbali fulani.
Unatazama Global TV.
Kama serikali ingeliweza kutupa hayo madarubini ambayo wanatumia kule misituni kuweza kuhakikisha kwamba mnyama yuko umbali gani, yuko wapi, hii tungeliweza kufaidika zaidi kuweza kumtafuta huyo mnyama kwa kirahisi.
Unatazama Global TV.
Hofu yangu mimi, wasiwasi wangu, nina mashaka sana kwamba labda serikali ina siri ambayo inajua chini ya hii kitu, kwa sababu kwa muda ambao wananchi wamelalamika na kelele zinazopigwa mpaka vyombo vya habari vingine vimetangaza, labda wanataka watuhamishe ili wapanue eneo la hifadhi.
Unatazama Global TV.
Ndio mashaka yangu nilionayo mimi.
Kwa namna gani?
Hamna. Hao mbwa sio professional kwa ajili ya kunusa harufu. Hawa tumekuja nao kama kwa sababu ilikuwa kwamba kila mtu atoke na silaha yake, si ndio? Kwa mimi nikaona silaha yangu kubwa, na kama mapori tunavyoingia lazima uwe na, huwezi tangulia una silaha yote.
Unatazama Global TV.
Silaha yangu kubwa mimi ni hao mbwa.
Hawa hawanusi lakini wanawinda.
Sio professional kwa ajili ya kunusa. Sio professional. Hapana. Huyu mbwa ni mbwa tu, kwa sababu sasa si tunaingia porini bro. Unaingia porini una silaha gani? Uko silaha uko pori kama unavyoona mapori, tumeingia mapori huko. Una silaha gani kwenda ya kujihami wewe kama wewe? Si unajua kwamba tukishafika sehemu ambapo kuna pori hao ndo wanatangulia. Watangulia mbele, maana tutapata taarifa yote. Kwa sababu tuko na watu wa maliasili wana silaha. Kwa hiyo hivyo hao wanasaidia kwamba labda kuna sehemu labda mtu hawezi pita kwenye pori, wao wanaingia, si unajua
Wanaweza wakabweka mkapata ishara labda.
Wakabweka tukapata ishara fulani hivyo.
Kwa watu wasichukulie poa.
Wasichukulie poa.
Mwisho kabisa tunaondoka hapa, matumaini ya kumpata yakiwa ni hafifu, japo inaelezwa kwamba tayari kuna dalili za kuonyesha uelekeo wa mnyama huyo ambaye bado haijathibitika kama ni chui, kama yupo. Lakini baadhi ya wananchi akiwemo huyu mzee, yeye anaeleza kwamba hadi atakapoamini kwamba chui yupo au ameonekana au amekoswakoswa kwa watu kumtazama kwa macho, ndipo ataamini kwamba huyo ni chui na sio mbwa.
How are you sure kwamba huyu ni chui? Umemwona? Unaweza kudhibitisha?
Kwa hiyo bado wewe huamini kama ni chui?
Mimi nitaamini pale nitakaposikia ameonekana, amekimbizwa, amefikia mahali amewaponyoka watu, au amekimbizwa, amezingirwa, amefanikiwa kufanya nini? Kuuawa. Au wamekuja wataalamu wenyewe wanaohusika wamethibitisha kwamba labda katika eneo letu la hifadhi kuna wanyama au waliopotea na tunaishi kwamba wako mazingira haya kutokana na hali iliyopo. Sasa hizi ni hisia. Mimi nitathibitisha nitakapoona kwamba chui ameonekana, amekimbizwa, amefikia eneo fulani, amewaponyoka watu, au amekimbizwa, amezingirwa, ameuawa. Hapo nitathibitisha. Vinginevyo kuna mambo wengi ambao ni mambo koko wanazunguka. Wengi, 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 wengi.
Wanafanana chui.
Wengi.
Kwa vinginevyo hawa mbuzi ndama wako wataendelea kuchunga kama kawaida.
Mimi sina wasiwasi kabisa, sina wasiwasi kabisa, ndio maana wako nje na wanalala huko nje.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.